Tunamalizia recap ya mwisho na hii inahusu miongoni mwa couples ambazo hivi karibuni zilikuwa zimeingia katika simulizi ama narratives za kwamba imevunjika, na yenyewe ni ya CEO, mkurugenzi wa kampuni ya EFM na E na TVE.
Yeah.
Namzungumzia Francis Caesar aka DJ Majay, DJ Majizzo pamoja na Elizabeth Michael aka Lulu. Sasa hawa bwana, kumekuwa na tetesi nyingi mno na zilianza muda mrefu sana na nyingi nyingi zikawa zinapanguliwa. Mara Majay si yuko na Vanessa, mara Lulu yupo na Rayvanny, mara sijui hivi na hivi, nyingi na zingine ziko hapa ambazo hatuhitaji kuzitaja maana tutakuwa tunakuza vitu tena ambavyo hata vipo.
Yeah.
Sasa siku ya jana, si ndio?
Yeah.
Tarehe 9 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Majay, na kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu sana unaona jinsi ambavyo tunaona kumbe hawa watu bado wako karibu, ile Mama G si ni nini, can't wait kuona ulichoniandalia kama surprise, ikawekwa ua pale, unajua kwamba kumbe bwana hawa watu bado wako pamoja.
Tisa, yeah. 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 True.
Kuna mtu mmoja aliandika akasema, sisi wambea sura zetu tutaziweka wapi sisi?
Unakumbuka kipindi kile ambacho Lulu amekwenda mbugani,
Yeah.
Mbugani
zilikuwa zimepamba moto hizi tetesi.
Yeah, kabisa.
sana na
Watu wengi waliona kwa sababu kaenda peke yake alafu anajiachia vile,
Yeah.
vipi?
alafu kuna na yeye mwenyewe alianza kurudisha ile lifestyle ambayo alikuwa ameiacha huko social media.
Yeah.
Vurugu zake zikaanza kurejea tena. Watu wakajua inakuwaje tena, mbona kujiachia kumekuwa kwingi sana? Pengine mambo hayako sawa.
Kabla ya jana watu wengi walikuwa wanaamini kabisa hakuna mahusiano kati ya Lulu na Majizzo kabla ya jana. Umeona, lakini baada ya posti ile naona kidogo watu sasa mitazamo yao ile hasi imekuwa chanya baada ya posti ya Majizzo. Umeona?
Kwamba mapenzi yamerudi.
Yapo. Umeona?
Unajua sometime hawa watu huenda huwa wanaachana katika kipindi fulani na dalili zote zinaonekana, alafu baadaye labda wanayasawazisha, wanarudiana.
Wanarudiana.
Yeah, kweli.
Unaona eh? Kwa mfano, nani ambaye angekuwa anajua, nani alikuwa anajua kwamba Vanessa na Jux wameachana?
Hakuna.
Hakuna. Lakini wao kumbe wameachana na ni muda mrefu, miezi 9 si kabla. Lakini unaona kama vile wanaenda tour pamoja, walivyokwenda Burundi, kumbe walikuwa washaachana. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kuweza kujua.
Yeah, kweli. Kujua.
Kwa hiyo wakati mwingine hawa watu huwa wanaachana, halafu dalili zinaonekana, halafu baadaye unashangaa wamerudi tena pamoja, like they never split.
Yeah.
Inakuwaga hivyo.
Yeah, kweli.
Unaona eh? Yes. Sasa kwa hawa wawili hatujui, lakini tunachoweza kusema kutokana na kile ambacho wamekiandika na kinachoendelea, tunaona kabisa kwamba penzi bado moto moto.
Na kwa haraka kabisa, hii ni couple ambayo inapendwa sana kama umefuatilia, kwa sababu unakuta kwa nini watu wengi wanakuwa wanawazungumza sana. Tayari kuna mashabiki ambao wanapenda kumuona Lulu yuko na Majizzo. Ikitokea labda kuna sintofahamu katikati yao, utakuta wengi wanafurahi, kuna wengine hivyo wanapenda kuona amani ikiwepo. So imekuwa ni couple ambayo inafuatiliwa sana na ina mashabiki wengi. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya watu wanategemea kuona, wana hamu ya kuona ndoa ikifanyika.
Yeah.
By the way, kwamba kilichofanya ifuatiliwe ni ustaa tu wa Lulu, kwa sababu unafahamu umaarufu wa Lulu, mbali tu na umaarufu amekuwa na matukio mengi sana ambayo yamemfanya awe anazungumziwa.
Wengi.
Mambo ya Kanumba, kwenda jela, kutoka, sasa hivi amerejea tena. So unaweza kuona moja kwa moja amekuwa ni mtu ambaye anazungumzwa sana. Sasa na unakumbuka kuna katikati hapa kuna tetesi ambazo zilisambaa zilikuwa nasema kwamba eti Majizzo anampiga Lulu, yaani Lulu anachezea kipigo.
Yeah.
Watu wengi wakawa wanaamini hivyo, pengine ndio sababu ya wawili hawa pengine wameweza kuachana. Sasa nimecheka juzi Majizzo aliposti akasema kwamba aliweka tu post akamwambia take the risk or lose the chance. Umeona? Sasa watu wengi wakaitafsiri kwamba okay, nichukue ni take the risk ama nipoteze hii nafasi. Kwa maana kwamba ukubali kipigo kwa sababu si una risk maisha yako. Ukubali kipigo ama
Uvumilie tu
upoteze hii nafasi ya kuwa na mimi, kwa sababu tukimtaja Majizzo ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa sana.
Nafasi.
sana sana.
Na wadada wengi sana wana ndoto ya kuwa na mtu kama Majizzo. Nakumbuka hata kipindi kile Lulu ametoa anauza zile nguo zake, sijui anataka kusaidia watu.
Watu wengi wakaanza kuleta masuala ya imani za kishirikina, wakasema wewe unachokifanya sasa, kuna watu watakuja kununua nguo kufanyia ubaya, kwa sababu wadada wengi sana wanamtamani Majizzo. Unaona, unaweza kaona. Kwa hiyo unaweza ukakuta pengine unatengeneza maadui wengi ambao wanakuja kukuharibia penzi lako, kwa sababu kila mtu anaitamani, I mean, kila mdada anaitaka ile nafasi ya Majizzo. Kwa hivyo hii posti watu wakawa wanatembea nayo wakasema okay, kumbe hawa wameachana na inaonekana jamaa anamtembezea kipigo, ndio maana amemwandikia hii kama kijembe fulani hivi ya waungwana wao.
Tafsiri ya wananchi wa Instagram.
Sema watu wako makini sana.
Yeah.
Uko mtandaoni watu wako makini sana, wana kumbukumbu yani ni mtu yani ni watu ambao wana kumbukumbu ya posti za mastaa wengi sana.
Yeah.
Siku labda uliposti kitu wana note. Ukiposti tena unaunganisha matukio unatoa jibu.
Wewe ulisema hivi lakini unaona?
I see.
Anasema kwamba Instagram ni sehemu ambayo kumbukumbu zote zinatunzwa na zikihitajika ni muda mfupi sana zinapatikana.
Kabisa.
Kuna watu wanakutolea post ya mwaka sijui 2000 na ngapi huko.
Utashangaa.
Unakuta mtu hivyo, yani kikitokea kitu kaa dakika chache watu wameshazipata hizo na wameziweka, ilikuwa hivi, yani unaelewa story nzima.
Yeah.
Natamani siku moja au watumiaji wa mtandao kuwe na hafla maalumu yani. Watu wakae wazungumze wenyewe kwa wenyewe, wapige story. Hivi unafikiria nini kupost kitu?
Ilikuwepo nini ile Instagram party.
Afu imekufa siku hizi naona.
Yeah. Najua ni sio rahisi kuandaa hizi events, unahitaji wadhamini na nini. But hicho kingeweza kufanyika kwenye event kama hiyo.
Unaita watu wale watumiaji wanakaa wanapiga story.
Kwa hiyo they are back, sio?
Yeah.
Yeah, amerudia. Na Makonda nimeona kuna ujumbe kauandika jana, aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii pengine kwa sababu nakumbuka hata siku ile tumeenda Tanganyika Packers, Makonda aliongea kwamba Majizzo usipooa sijui mwaka huu nakufunga na nini.
Tanganyika Packers.
Namuona Makonda alikuwa ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele.
Afisi mwenyekiti pia wa kamati alisema
Mstari wa mbele kusimamia kamati ya kuhakikisha pengine Majizzo anafunga ndoa. Sasa aliposti hii picha jana afu akaandika, huzuni huja kwa muda tu, ila furaha ya kweli kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa nyie wote mnamwamini Mungu na kwa kuwa mmepata kuwa wote katika shida na raha, basi amini na kuwa Mungu ameviandika viapo vyenu na wala mwanadamu asiwatenganishe. Happy birthday Mr. and Mrs. Majizzo. Umeona sasa watu walivyoiona hii picha, umeona hii picha?
Oh. Uh-huh.
Watu wakasema hamna, tulizingua, mkuu wa mkoa anazingua, hii picha ni ya zamani, sio ya sasa hivi.
Yeah.
Yaani kuna watu wakawa bado hawaamini. Sasa Lulu alichokifanya, akaenda kwenye Insta story akaposti video akiwa na muonekano huu, yani kama unavyoona hii picha ni mpya, kwa hiyo msidhani kama ni ya zamani.
Okay. Eh. Oh, kwamba ni mpya. Wow.
Kwa hivyo they are back na mahusiano yanaendelea kama kawaida.
Mimi nimefurahi.
Yeah, kabisa.
Yeah, kwa sababu Majay ni moja kati ya brothers na waheshimu na wako humble balaa. Sana sana sana. Mara nyingi ukutana na Majay, hey, Sky vipi bwana, fresh bro.
Yeah, mfano simple.
Yani ni brother ambaye atafanikiwa sana kwa sababu yani miongoni mwa watu wakarimu kuwahi kuwaona.
Yeah.
Yeah.
Na kitu ambacho pengine watu wameshindwa kukielewa, na ndio maana unakuta kulikuwa kuna urahisi sana watu kuamini mahusiano yamevunjika, kwa sababu ilifika point Majizzo na Lulu wakawa kama wanafanana akili hivi, kwa maana kwamba kucheza na akili za watu wa social media. Nakumbuka Majizzo naye alikuwa akiona tayari mmeshaanza kumchokonoa, sijui mnamfuatafuata Instagram, anaweza akaposti kitu tu, kitu ambacho pengine hakieleweki, kipo katikati, wewe utakavyokitafsiri ndio utakibeba hivyo hivyo. Umeona? Lulu naye alikuwa na mchezo hiyo, kama anapost kitu, yani mradi tu basi endeleeni kuzungumza. Kuna siku nakuta kavua pete, hana ile pete, watu akasema inakuwaje tena pete ya uchumba unaivua, ina maana mahusiano hakuna tena. Siku nyingine anapost kaivaa. Kwa hivyo inakuwa ni vitu ambavyo walikuwa wanacheza na akili za watu wa Instagram kutaka tu kuendelea, watu waendelee kusema. Na nakumbuka hata kwenye interview ambayo Majizzo alifanya kwenye kituo chake mwenyewe pale EFM, alisema kwamba watu wa Instagram hawajui mahusiano yetu, kwa hivyo wanaweza kuzungumza vitu ambavyo sometimes hata hawavijui. Unaona? Kwa hivyo watu wanaweza kawazusha wameachana na nini, kumbe hawa inawezekana wamegombana wakarudi wanasawazisha, maisha yanaendelea. Sasa kwa kinachoonekana mambo yako safi na mapenzi yanaendelea kama kawaida, ingawa watu ndio wanaendelea kupiga kelele kwamba pete inapata kutu kwenye kidole
Inapauka. Sasa inabidi ili kuliua ili sasa ndoa ifanyike. Ili kuwakata kabisa.
Hivi nadhani uoga inatakiwa, inapendeza kuvishana pete, kukaribiane na tarehe mliopanga kwa ajili ya ndoa, inapendeza zaidi.
ya ndoa. Yeah.
Yani kuliko kusema mnavishana pete halafu hamja plan ndoa yenu itakuwa lini, au sio?
Yeah, kweli kweli. Yeah. Yeah, kweli.
Kwa mfano, au leo unaweza ukamvisha, leo si tarehe
Yeah.
10.
10 mwezi wa 9, unamvisha leo, alafu unasema sisi plan yetu mwezi wa 12 tunafunga ndoa, au sio?
Yeah.
Inakuwa nzuri sana.
Hiyo ndio kwa nzuri zaidi.
Inakuwa nzuri sana kuliko ile ya kusema unamvisha leo halafu hakuna Sehemu mmezungumza, hakuna plani kwamba ndoa yetu itakuwa lini.
Mipango yani.
Ndoa lini, yeah.
Yaani kwa mizuka tu leo tunavishana pete basi. I think ndio maana maneno yanakuwaga mengi, kwa sababu watu wanajikuta wanakaa muda mrefu sana, alafu wana ile wanavunja uchumba.
Yeah, ni kweli kwa sababu
Yeah.
kwa sababu mitazamo ya watu ni kwamba mtu anapomvisha pete mchumba wake, watu wanafikiria harusi inakuja.
Yeah.
Ndio mawazo ya watu wengi.
Yes.
Yani inakuwa hivyo. Sio kitokea labda umemvalisha pete alafu kimya, ndio maana unakuta wengi wanazungumza hivyo.
Yeah.
Alafu mbaya zaidi wanakaa pamoja sasa. Nimeona Majizzo alichokiandika jana kwamba sijui I can't wait to be back home na nini, unaona.
Yeah.
So unaweza kaona ni mtu ambaye anaishi na Lulu wanakaa pamoja.
Kwa maisha hali halisi ya ile maisha ndoa washaanza muda, bado tu ile kuhalalisha na mambo
Yeah. Kuhalalisha.
Kuhalalisha, kutia nusra.
yawe na kuzima ile vidomodomo vya watu.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Kabisa.
Sasa tukiachana na hiyo ni kwamba hii imekuwa wiki kubwa sana kwa Majay kwa
Yeah.
Yeah.
sababu televisheni yake ya TVE imerejea katika kingamuzi cha Azam, ambacho kama mnavyofahamu guys, Azam ana wateja wengi sana sasa hivi, na
Kama chazo. Yeah.
Yeah.
Channel 5 vile vile imerejea kule.
Yeah.
5 pia.
Nadhani kwa sisi ambao tunatumia DStv itakuwa ni furaha pia tukiona hizi zimerejea katika kingamuzi
Yeah.
Yeah.
hicho.
Ni kweli.
Nadhani kidogo sheria zinaanza kurekebishwa kidogo, kuwekwa katika mazingira sahihi rahisi ya watu kuweza kuzipata TV, local TV.
Kulegea, yeah. Yeah.
Yeah, ni kweli.
Tulikuwa tuzioni hizi local, tunaangalia TBC tu hapo.
Na vitu vingi tunakosa.
Na ukiangalia hata unaona kabisa hata DStv wenyewe inaonekana ilikuwa inaumiza sana, changamoto kubwa, kwa sababu unakuta watazamaji wengi wana hapa nyumbani ndio wanatazama hizi local channels.
Yeah, sana. No. Yeah.
Unakuta sijui Clouds, TVE, ITV, Star TV na channels zingine.
ITV, Star TV. Yeah.
Kwa hivyo unakuta hizi kuondolewa kupelekwa kwenye vingamuzi vingine ambavyo watu wengi pengine walikuwa hawavitumii sana. Na utaangalia hapa katikati watu walinunua DStv kwa sababu gani? Mtu anajua nikiwa na DStv nitapata local channels, nitaangalia na mpira.
Yeah.
Umeona? Na ndo wengi sana wakawa wamepata hapo. Kwa hivyo akajua anapata vitu vyote kwenye kingamuzi kimoja. Sasa alipokuja kutenganisha hapa katikati kidogo ikawa inaleta changamoto. Na nakumbuka hata DStv wanapata sana hizo lawama kwenye page yao.
Kwa mfano juzi walipokuwa na launch hiyo kupunguza gharama, mimi niliwachana nikamwambia it makes sense kwamba mnatuambia tuangalie tukio ambalo linaoneshwa katika kingamuzi pinzani.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake nakumbuka nililipia mimi kingamuzi kingine, na bahati mbaya sikuziona tena hizo channel.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo nilimind yani, au sio?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nilitamani sana hao hao DStv waweze kutusaidia sisi ambao ni wateja wao
Wengi sana wakupenda.
Yeah.
tuone katika kingamuzi chao.
True.
Na I hope pia na wao wanafuatilia, na siku wakizirejesha local channels mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu of course tunafahamu baadhi ya local channels hazina vipindi vizuri kihivyo, unaona, lakini kuna muda unahitaji kuangalia kitu cha nyumbani
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, ni kweli unakuwa na miss.
kabisa. Yani kuna hamu kwamba muda huu nataka niangalie kitu fulani, labda ITV,
Yeah.
Yeah.
niangalie kitu fulani Clouds, unaona.
Yeah.
Sasa kama hauna uwezo wa kuangalia vitu vya nyumbani, uzalendo kidogo unakuwa unapungua. Kwa hiyo nadhani pia serikali itafuatilia vizuri namna kuhakikisha kwamba hivi vingamuzi ama hizi TV zote zinapatikana katika vingamuzi vyote.
Kabisa.
Maana sasa nitajaza madishi hapa ndani, au sio?
Umeona sasa inakuwa ni mtihani. Maanake
Inakuwa mtihani.
Inakuwa
sasa hapo inakuwa uwe sijui na kingamuzi hiki Star Times, sijui Azam, uwe tena na DStv.
Yeah.
Sasa maisha gani hiyo? Unajua maisha
Maisha yanakuwa
utasema
magumu.
gharama.
Yeah.
imekuwa media huko juu madishi kibao yani.
Utafikiri naonesha mpira wa kulipia bwana, au sio? So big up sana kwa Majay, na anaongeza frequency bila shaka. Juzi ametangaza pia Morogoro alikuwa hapatikani, amesema wanapatikana.
Yeah. Yeah.
Big up sana kwake kwamba maisha binafsi yanakwenda vizuri, lakini pia maisha professional yanakwenda vizuri,
Yeah.
Yeah.
au sio?
Kabisa.
So guys, tumemaliza. Ilikuwa ni safari ndefu eh. Naona mpaka Esco Nono unaanza kupiga miayo. Ilikuwa maongezi marefu, lakini hii ndio kazi
Kabisa.
Tanga boy.
yetu bwana, au sio?
Yeah.
Yeah, kabisa.
It's just kuwe kufanya uwe updated na vitu vinavyoendelea.
Yeah.
Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors tumekuwa pamoja hapa, na asante sana wewe ambaye leo ni mpya hapa SNS na pengine labda hizi ndio sauti umesikia kwa mara ya kwanza, basi endelea kuwa nasi hapa bana, unapata vitu vingi kwa aina ya kuchambua zaidi, au sio?
Yeah.
Yeah.
Haturipoti tu, tunakusaidia pia kuelewa baadhi ya vitu kwa kufanya analysis kama hii.
Anasema si hatukupi matunda ukatengeneza juice, tunakupa juice kamili.
Yes, tunakupa juice kamili, and
Yeah.
Yeah.
nadhani SNS imezoeleka hivyo, au vipi?
Yeah.
Asante sana, hadi next time, kwaheri.